Ndugu zangu na dada zangu, kuna jambo lingine ambalo niliona na liliweza kunivunja moyo sana. Hata mimi mwenyewe nikaweza kuugua kwa sababu ni jambo lenye huzuni na jambo ambalo hata wewe mwenyewe ukilifikiria unaweza kusikia huzuni. Na hili jambo niliona kwamba natembea katika njia, na nilipokuwa nikitembea nikaona kwamba kuna mti ambao ulikuwa mkubwa sana na mrefu, na huo mti ni mti wa matunda, lakini hauna matunda. Na nilipofika pale nilikuta wadudu wengine wanakaa kama inzi, wametamba katika branch ya huo mti wakiwa kama elfu nyingi wako pamoja, kama vile nyuki huwa wanakaa katika mzinga. Na upande huu mwingine nikaona hizo zilikuwa ni kama mainzi. Nikienda upande huu mwingine tena nikakuta vitu kama tunaita kwa lugha sigiriri ama sijui niseme chungu chungu, nao pia ni wengi kama maelfu, nao wamehang kwa branch nyingine pia ya huo mti pia. Pia nikaona kwamba kuna wengine nilikuta pia wengi nao pia wamehang hivyo hivyo kama maelfu wengi sana. Na wakati nilipokuwa natembea nikaona msafara mkubwa sana wa siafu kiasi kwamba ulikuwa kama inchi 6 kutoka chini, na hata nilikuwa naogopa hata kukanyaga, lakini nikienda ilibidi nikanyage zingine ndio nitoke niende, kwa sababu hakukuwa na nafasi ya kupita. Maana nilikuwa naangalia ule mti na hizi siafu, na kwenda pale mbele nikakuta zingine flies nyingine nyingi, nazo pia zilikuwa chini ya huo mti zinatamba katika huo mti na zinakunywa maji yake ya ule mti. Sasa yule alikuwa ananiongoza alikuwa ye mwenyewe katika mdomo wake alikuwa akitoka mwali wa moto, na alikuwa akiongea na mimi anatoka mwali wa moto, na macho yake yalikuwa kama nyota. Naye alikuwa akiniuliza, unajua kile unaona? Mimi nikamwambia, Bwana, mimi naona hawa ni wadudu, na hawa wengine wako juu ya ule mti, na wengine wako huko chini, na wengine wako kando ya mti, wote wamehang kwa zile branches. Sasa mimi nikashindwa ni nini, kwa sababu wanakula maji ya ule mti, na ule mti hauna matunda, na huenda ukakauka. Sasa akaniambia, hayo yote unaona, hebu jaribu kufinya hizi na mikono. Nikafinya zingine, zingine zikakufa. Hebu finya hizo, nikafinya zingine, zingine zikakufa. Lakini siafu nikaogopa, maana zilikuwa nyingi. Akanipeleka kwa hizo zingine tena, akaniambia hebu finya hizo, nikafinya. Zilikuwa zina hang kwa ile branch, yani kutoka juu zina hang mpaka chini. Akaniambia hivyo unaona ni vile ni vikundi vya makanisa vile yalivyo ambayo yako nyakati hizi, na Bwana atawakuta hivyo vikundi vikiwa hivyo hivyo, kwa sababu hawawezi wakasikilizana. Wao wenyewe wamekataa kuambatana, kila mtu na njia yake. Na kwa hivyo Bwana Masihi anapokuja atawakuta vivyo hivyo walivyo, na wengine wao wataanguka, wengine wataangamia. Na huu mti uliona mwacha kuzaa matunda, hakuna kitu ambacho watazaa, wataishi tu namna hiyo, na mwisho wao watakutwa namna hiyo. Wanakunywa maji ya mzabibu ya mti bure na hawatajisaidia. Akaniambia namna hiyo, kwa sababu wamejawa na mambo ambayo ni mabaya. Ndipo akaniambia kwamba kile kimejaa huko ni utengano, na kile kimejaa huko ni shida ambayo wako naye. Basi yale maono alipoisha, nilimuomba Baba akanisaidia. Ndipo nilipoamka nikapiga magoti usiku huo na nikamwambia Baba, nisaidie, mimi hayo mambo ni mazito kwangu. Naye alipomuomba nikapewa kitabu ambacho Paulo aliandika katika kitabu cha Timotheo wa pili 4 na mstari wa 3. Nikapewa nikaambiwa kwamba ati itafika wakati katika nyakati za mwisho watu watakataa mafundisho yenye ukweli na watajitafutia walimu wa kuwafundisha vile watakavyo, na kila mtu na dini yake, na kila mtu na njia yake, na kila mtu na uerevu wake. Wengine wameenda kusomea wakuja kuunda madini, wengine wakaenda kusoma wakakuja kufarakanisha watu, wengine wameenda kiasi kwamba hata wenyewe hawajijui. Mimi nilishangaa sana yale maono, hata nikasikitika. Je, Elohim muumba mbingu na nchi akikuta nyumba yake iko namna hiyo, akikuta watu wako namna hiyo, watarithi uzima kweli? Chuki iko ndani yao, fitina imejaa, uovu umejaa. Hata saizi naongea, wengine tu ni kusema, hata wajali, hata wajui ni nini wanachokisema. Wengine ni kuwekelea tu maneno na unabii unatimia kwao.
Watakuwa wenye fitina, nao watakuwa wenye chuki, watawacha mafundisho ya ukweli, wataenda kupokea mambo yaliyo yao, wataenda kufanya vyao, na mwisho wake itakuwa ni shida na matatizo, maana hakuna atakayeingia Yerusalemu, chochote, hakuna chochote kilicho kinyonge kitakachoingia katika ule mji ambao ni wa Yerusalemu. Kila mtu atapiga goti mbele za Baba na itaonekana roho yake vile alivyokuwa. Kama ulikuwa msengenyaji, kama ulikuwa mtu wa kusengenya ndugu zako, kama ulikuwa mtu wa fitina, hutaingia huko. Bwana anasema hakika, ila Bwana akiwaona, anaona kama vikundi vya vidudu ambavyo havina maana, vitu ambavyo havistahili kuwa katika nyumba ya Bwana. Lakini watu wanajiona kwamba si tulishafika, hata wataki kuambiwa, hata wataki kusikia, hata unabii ukisemwa wanaupa kisogo, hawataki kuelewa. Hata nini ikifundishwa wao wanajiona kwamba tulifika, sisi ndio wenyewe. Lakini Bwana anaona katika roho zao hakuna pahali wanaenda. Heri tungelitubu, tuachane mambo mabaya, chuki tuachane. Tunaweza kuwa tumeshika amri, tunaweza kuwa tumeshika kila kitu, tunaweza kuwa tumesema sisi tutaingia katika uzima, lakini kitu kimoja kitufanye sisi tukose kuingia, kutengana na mafarakano, kutaka ukuu na kutaka sifa, kutaka ukubwa katika makanisa na kutaka sifa, kutaka kuonekana mbele ya watu, ati heri nionekane mbele za Baba, heri nionekane mbele za Baba. Paulo alisema vizuri katika Matendo ya Mitume 24 verse 16, akasema vizuri, najitahidi siku zote niwe na dhamiri safi mbele ya Mungu na mbele za watu. Kwa hivyo afadhali kuwa na dhamiri safi mbele za Mungu na mbele za watu kuliko kuwa na dhamiri mbaya na huku nasema ati mimi nitarithi uzima. Ndugu yangu, itakuwa ni shida. Kama unajua ulitengana ndugu yako, rudi mkapatane. Kama unajua kwamba kuna kitu kiliendelea mkawachana pamoja, rudi mkapatane. Wakati ni huu sasa. Usingoje tu wakati Masihi atakuja, hakuna mahali utaenda. Yeye atakuhukumu kwa haki. Isaya 11 nasema vizuri 1 hadi 9, naye atakuhukumu kwa haki, hata hukumu kama vile watu waonavyo, ati huyu alikuwa hivi ama alikuwa hapana. Yeye atahukumu kwa haki, yale uliyoyatenda yote yatakuwa mbele zake. Useme mimi ni Masihi mzuri, useme mimi ni Mkristo mzuri, useme nini wa dini fulani, haitakusaidia. Kile kitakusaidia ni kuwa na moyo safi. Heri wenye moyo safi, Mathayo 5 mstari wa 8, nao watamuona Bwana, kwa sababu hao ndio Bwana anawahitaji. Nyakati hizi kanisa watu wanafaa kurudiana. Usimchukie ndugu yako, wacha kumchukia, wacha kumtenga, kwa sababu Masihi atakapokuja, aidha utakuwa mmoja wa kupigwa na kufanywa mavumbi ya nchi na kufanywa kitu ambacho ni takataka. Lakini ukitubu na kuacha, Mungu atakujalia rehema zake. Hayo ni maono Bwana alizidi kunionyesha, na akaniambia sasa wakati umefika ya kuyafunua na kuyaeleza wazi kwamba wakati umefika na wakati ni huu, wakati ambapo tunahitaji kurudiana sisi kama watu wa Baba, watakatifu wake. Kila mtu amrudie ndugu yake, kila mtu amuone ndugu yake ni wa maana kuliko yeye, kila mtu aone kwamba huyu anastahili kuliko mimi. Tuache kuchukiana, maana chuki itatuangamiza na mwisho wake ni kupotea, na siku ya mwisho tutahukumiwa, na Bwana hatatuhurumia kwa sababu ya kitu kimoja. Tulitengana, tukawashanisha kanisa la Bwana, tukaliweka kila mtu akajigawia sehemu, na hataki hata kidogo kupatana ndugu yake. Akisikia wapatana sema hapana, hataki. Na hiyo haitamfanya aingie katika ule mji wa Yerusalemu, bali atahukumiwa kwa haki ambayo Bwana, kazi yako ulifanya ndio hii mzuri, lakini ulichukia ndugu yako, hutaingia huko. Heri ungekuwa na moyo safi, naye utaurithi uzima. Na Bwana akupee moyo wa kuangalia na kuona haya maono kwa kabisa, na kuona vile Bwana anazidi kunionyesha ama alivyonionyesha tangu hii miaka imepita, nami nitazidi kukueleza na kuyafunua mbele yenu, ili mpate kujua unabii unakwisha. Hii miaka hatuendi mbali, tunaenda wakati huu mambo inaenda kukwisha, na mwisho wake Bwana atakuja na ufalme wake. Mimi singependa uhukumiwe ndugu yangu, singependa hukumiwe na kulilia sana. I'm crying for you, usije ukahukumiwa, bali nahitaji ama nasikia moyo wangu ukiniambia kwamba, ama nasikia Bwana akiniongelesha, unahitaji kutubu na kumhurumia ndugu yako na kumpenda, wala usimchukie, maana ukimchukia mahali pale hutaingia, maana Bwana anachunguza mioyo, hachunguzi sura za watu. Bwana na akubariki na akuongoze, na ubarikiwe na Bwana siku zote za maisha yako. Amina.